Kukaribisha wageni ndio kitu kinachopendeza Mungu.
Welcoming visitors, this is something that pleases God.
Paulo anasema wala msiache kuwafadhili wageni,
Paul says, don't forsake being kind to the visitors, because in that manner,
maana kwa njia hiyo wengine walikaribisha malaika pata kujua.
some welcome angels without their knowledge.
Aliona ni wanadamu kama yeye tu,
They thought maybe it's just somebody, but he was happy with them and embraced them.
lakini akawafurahia, akawarukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawaambia, bwana zangu, ikiwa nimeona kibali machoni penu,
And told them, my masters, I've seen favor before you.
karibuni mkakae, nami nitawapa maji kidogo, mnawe miguu yenu, na nifanye mkate kidogo pata kuweka kwa tumbo lenu.
Welcome. And sit down. And I'll give you some little water that at least you wash your feet, and also some oil that to keep in your stomach.
Akaambiwa akafanya hivyo hivyo.
He was told do the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asijue kwamba ni malaika.
Not knowing that these are the angels,
Baada ya hayo yote aliyoyafanya, alipata ahadi ya kupata mwana wa kiume.
after all that they did, he got a promise of getting a boy child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu akapata ahadi ya mwana wa kiume kwa sababu ya neno kukaribisha.
Abraham got a promise of getting a boy child because of this word welcoming.
Bwana Yesu asifiwe sana.